Haleluya. Lakini wakati unaonesha ingratitude, mtu wa ana shukrani, unamfanya yule aliyekutendea asikutendee tena. Lakini Mungu wetu hana limiti. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu anatupenda sana kuliko viumbe vyote alivyoviumba. Kila leo anatupatia opportunité ya kujiresaisir, na ndio maana uko mzima. Haleluya. Usiwaze kama uko mzima kwa bure, ni opportunité Mungu anakupatia. Kama unaona ungali unapumua, usiwaze kama ni kwa bure, ni opportunité ambayo Mungu anakupatia ili upate kujiresaisir, umurejee tena. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Wakati tutajua kutambua ukubwa wa Mungu, tutajua vile vile kumtolea shukrani inayofaa. Jambo la pili tukasema, wakati tutajua kutambua ukubwa wa Mungu ambaye tuliye naye, hapo tutajua kuishi bila woga. Tutaishi katika uaminifu, katika certitude, kwa sababu tunajua ukubwa wa Mungu ambaye tuliye naye. Duniani ambamo tunaishi, tunaishi katika shida na matatizo, kwa sababu Ibilisi ameumiliki dunia. Ibilisi anaongoza dunia. Na wakati tunamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaanza vita na Ibilisi. Lakini pamoja na matatizo yote, pamoja na shida zote ambazo tutazipitia, wakati tunautambua ukubwa wa Mungu ambaye tuliye naye, tutasimama imara. Hatuta heka heka, kwa sababu tunajua tuna yule ambaye ana nguvu juu ya nguvu zote. Kuna yule ambaye iko na uweza juu ya uweza wote. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunaona ukubwa ya magonjwa ambayo inatusumbua. Tunaona ukubwa wa shida ama vita ambayo tunapitia. Tunasahau ya kwamba tuna yule ambaye iko juu ya uweza wote, iko juu ya mamlaka yote. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Tuna yule ambaye ana nguvu juu ya nguvu zote, iko na mamlaka juu ya mamlaka yote. Lakini mara nyingi tunashindwa kuyatambua hii ukubwa wa Mungu ambaye tuko nayo. Inatufanya mara kwa mara tutoke katika njia zake, tutoke katika mpango wake. Haleluya. Huduma unayoifanya utapitia mengi katika huduma haya. Tambua kama kwa mwenyewe alikuita. Hiyo mavijembe shoka ya kutafuta kukurudisha nyuma, jua ya kwamba yule aliyekuita iko na uwezo juu ya hayo yote. Baki imara ukimtegemea, kama vile Danieli ambaye tumemsikia hapa, alibaki imara akimtegemea Mungu, na matokeo tunasikia jinsi gani huyu Mungu aliyemtegemea alimtetea. Alikuwa simba wa kabila ya Yuda kwake. Na kikawaida ya maisha, Haiwezekane mwanadamu kubaki na simba, mnyama mkali sana, usiku kucha bila simba kumrarua. Lakini kwa kuwa Danieli alijua ni Mungu gani ambaye alikuwa akimtumikia, huyu Mungu akumwachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Tukaona jinsi gani mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa akiongoza wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanaani. Na katika safari hiyo walipitia mambo mengi sana. Wakafika hata mwisho, mwisho ya akili ya kibinadamu. Kuna tatizo zingine unazipitia, unafika mwisho, unasema hapa sijue nifanye nini tena. Haleluya. Mara nyingine unajiuliza, je, est-ce que vraiment Mungu niko na Mungu? Est-ce que vraiment Mungu anasikiaka maombi yangu? Sikia, walipofika mwisho wakaanza hata kumtukana Musa. Kwa nini umetutosha huko ambapo tulipokuwa? Ingelikuwa heri ungetuacha tufie huko. Lakini Musa alijua nguvu, ukubwa wa Mungu ambaye walikuwa wakitembea naye. Na hapo akawaambia wanyamaze kimya, kwa sababu wao wa Misri mnaowaona leo hamutawaona tena milele. Mubaki kimya, Mungu atawatetea. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Tunajua ni nini kilichotokea. Musa alikuwa na certitude na Mungu ambaye alikuwa akitembea naye. Na wakati Mungu alimwambia anyoshe fimbo juu ya bahari ya Shamu, bahari ikagabulika mara mbili, njia ikaonekana na wana wa Israeli wakapita. Na nyuma jeshi la Farao lilikuwa likiwafuatilia, lakini wana wa Israeli walipokuwa wamemaliza kutoka, Mungu akampatia tena Musa amri ya kunyosha tena fimbo, maji karudia na wana wa Israeli wakaangamia. Wakati tunamtegemea Mungu wa kwenda kwa haki, Mungu atafanya adui wetu wapate kuangamia. Mungu hataruhusia adui wacheke, lakini atawafanya kuangamia. Kwa hiyo watoto wa Peniel, Mungu ambaye tunayemwabudu, Mungu ambaye tunayemtumikia, alitaka kusema nasi kupitia neno hili, tujue ya kwamba yeye amekuwa imara kwetu, yeye abadilike. Tatizo ni mimi na wewe kujua hayo. Mkristu ni mtu mwenye kukengeuka. Mara nyingi tunaangamia sisi wa Kristo kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Hata vitu ambao unaweza kudharau vidogo vidogo vitakufanya uangamie, japokuwa wewe ni Mkristo. Tunakuwa na negligence mingi katika maisha yetu ya Kikristo. Tunakuwa na malégèreté katika maisha yetu ya Kikristo. Hatuna discipline. Na ndiyo maana mara nyingi Tunaona tunashindwa kutambua ukubwa wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Ni sherti tuwe na discipline. Kama unafata yale ambayo wandugu wanazoea kusema, wale ambao wamekuwa katika ulimwengu mwingine, utatambua ya kwamba kwa kweli sisi hatuna discipline. Tunakuwa na malégèreté mingi katika Ukristo. Sijui ya kwamba tunasema neema yuko, ndio maana tunakuwa na hiyo malégèreté. Lakini ni sherti tukengeuke, tukue warevu. Siri ni hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Baba iko nyumbani, iko na mama, iko na watoto. Amen. Wewe unapenda upate kitu kwa baba, utafanya nini? Kitu cha kwanza umreconnaître kwanza kama baba. Haleluya. Ujue kwanza huyu ni baba. Ni sherti utambue kwanza kama huyu ni baba. Kitu cha pili, uangalie ni kitu gani, ni mambo gani ambayo huyu baba anakufanyia. Utambue hayo. Uko na bwana mnyumba, ureconnaître kwanza kama huyu ni bwana yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha ujiulize ni nini ananifanzia. Yenyewe inaonesha autorité yake kama vile Bwana, kama vile baba. Wewe uireconnaître, uitambue. Wakati unapoitambua unafanya nini? Unaireconnaître mbele yake, itamfanya yeye kufanya nini? Kufanya zaidi na zaidi. Ni vile vile inatubidi sisi kama vile Wakristo tuishi na Baba Mungu aliye juu mbinguni. Ukiangalia tangu ulipozaliwa mpaka hivi uko hapa saa hii kwenye mkutano huu na gisi uko, ufikirie, wenda kuna wengine ambao ulizaliwa nao wametoweka deja. Wenda kuna wengine ambao mmefanya kazi pamoja lakini hawajafikia lengo ama level ambayo uko kwayo saa hii. Ulimpa Mungu nini? Haleluya. Ulimpa Mungu nini ili uonekane kuwa jinsi ulivyo hapa? Haya yote ni ukubwa wa Mungu ambayo inaendelea kudhihirisha katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Neema ya Mungu inakuja kwetu kila leo, lakini mara nyingi tunashindwa kuikamata hiyo neema. Tukengeuke, tutoke mu distraction. Angalia jinsi dunia ya leo inavyotembea. Angalia jinsi dunia inavyobebwa kwa leo. Shetani anafanya kazi kubwa sana.
Na watu wengine wanadanganywa na kureconnaître ukubwa wa shetani, nashindwa kureconnaître ukubwa wa Mungu. Lakini Mungu anataka sisi ambao tumeneemika kuwa hapa asubuhi hii tutambue ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa juu ya wakubwa wote. Hata maarifa ambayo inayoonekana katika dunia kwa leo, Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemhubiri, yeye anakuwa juu ya maarifa haya. Tusingeliachwa kubebwa na maarifa haya, tushindwe kumuinua Mungu, tushindwe kumtukuza Mungu aliyetuumba, anayetupigania kila leo, asubuhi, mchana, jioni, usiku, ili atufanye tuonekane jinsi tunavyoonekana kila leo. Ni sherti tukengeuke, ni sherti tusimame imara, tutoke katika hali ya distraction, tusione kila kitu kikawaida. Haleluya! Tusione kila kitu kikawaida. Kama unalala unalamuka, ni sherti usione kama ni kawaida, paske kuna bengine benye balilala na bakulamuka. Tuache ukawaida. Mungu atuomake vitu vya maajabu. Uangalie mipango ya Mungu maisha yako ni mabitu bidogo bidogo tu, lakini tunabikamata kawaida, tuko na dharau, na ndio maana mara kwa mara tunashindwa kuona na kutambua ukubwa wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tujue kutambua ukubwa wa Mungu tuliye naye. Mambo mawili makubwa ambayo nayazungumzia. Wakati utajua kutambua ukubwa wa Mungu uliye naye, utajua kumtolea shukrani yenye kufaa. Wakati unautambua ukubwa wa Mungu uliye naye, utaishi imara, utaishi bila woga, kwa sababu Mungu ambaye uliye naye anakuwa na uweza na mamlaka juu ya yote, na itakufanya imani yako isimame imara. Imani inakataa kusimama imara kwa sababu hautambue ukubwa wa Mungu. Kama utaanza kufikiria ukubwa wa Mungu ndani ya maisha yako, ukiangalia maepreve yote ambayo usapitia na mpaka saa hii, itakufanya imani yako isimame imara. Tulikuwa naulizana humu na wapendwa vendredi na mercredi, je, huyu Mungu aliyetembea na Musa, aliyetembea na hawa wote ambao tunawasikia, Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, Eliya, ni yule ule Mungu ambaye tunamwabudu leo? Na hawa watu walikuwa wanadamu kama sisi, waliumbwa na ule Mungu kama sisi. Kwa nini basi sisi tunashindwa kutembea na Mungu kama Eliya, kama Musa, kama Meshach, Shadrach na Abednego, kama Daniel? Tatizo ni hiyo imani aba.